Wanaumbile, amenenepa na ndevu. Ulama wa tarehe wanatuambia Abdullahi ibn Ubay, kichwa cha wanafiki, alikuwa katika kabila la Khazraj. Alafu yeye alikuwa ni mfasaha sana, alafu gangi la mtu koston leupe, alafu wa intasma liqaulihim, Allahu akbar, ahla min alasal, ukisikia maneno yao ni matamu kuliko asali. Alikuwa na ufasaha wa kuzungumza. Iko vita moja alitumia ufasaha akawafanya watu 300 maswahaba wa Mtume wadhofike, watake kutoka vitani. Mungu akamwambia Mtume katika surati Ali Imran, wa idh hamma taifatani minkum an tafshala, kumbukeni makundi mawili katika nyinyi mko vitani, walipokusudia kudhoofika warudie nyuma kwa ufasaha wa huyu mnafiki. Mpaka Waislamu wakatafautiana, waliosoma kwa Mtume kama walitofautiana hawa, je, sisi Waislamu elimu yetu ya dini ndogo sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu nusra. Wengine akasema ona wale wanamwacha Mtume wale ni wanafiki. Ule wakati mtasikia hayo maneno wakati wetu sasa. Wengine wakasema hapana, msiwetu Waislamu wenzenu wanafiki, wanaswali nyuma ya Mtume, ni Waislamu. Mungu ndio akaja kuamua. Leo tateremka kuja kuamueni. Hivi visa ndio mchukue mazingatio katika hivi visa. Hawa walishaongezeka, kama walikuweko zama za Mtume, hivyo wameongezeka, sababu ndio alama ya kiyama. Alama ya kiyama ni wanafiki kuongezeka mpaka wao ndio watachukua usukani wa kuongoza Uislamu. Almunafiqun humul adu fahdharuhum, wao ndio wanafiki, jitahadharini nao. Mpaka kwa ubaya wao ikawekwa sura nzima, Suratul Munafiqin, sura ya wanafiki. Alafu tizameni aya zote zilizomteremkia Mtume Madina, ndani yake pako sheheni ya aya za kueleza wanafiki. Kuna dauru tutaichukua wakati wa kuifasiri surati Tauba, kwa sababu ndio mna mabomu ya wanafiki, habari za wanafiki zote na sifa zao. Ilikuwa tunachukua sura zingine ziko habari zao katika surati Al-Baqara zimo katika surati Ali Imran, katika surati Nisa zinapatikana habari zao, katika suratul Maida zimo habari zao. Ona vile Mungu anapanga tangu surati Al-Baqara, Ali Imran, surati Nisa, surati Al-Maida, aya zao Mungu ameziweka. Subhana. Sasa surati Tauba ndiyo hatari. Aya 13 ziliteremka kwa ajili ya makafiri wazuiliwe wasende katika kufanya ibada katika msikiti mtukufu wa Maka. Mungu akaleta anayesua, kama alivyosema muhenga wa tafsiri, wino wa tafsiri, katika surati At-Tauba au surati Fudaha, yani sura ambayo kwa fedhesha wanafiki, ina majina mengi surati Tauba. Mwenyezi Mungu anasema wa minhum wa minhum wa minhum. Sahaba anasema niliogopa Abdullah ibn Abbas kwamba sura hiyo itasema mambo ya kila mtu, wakawa na shaka Qur'an. Sasa leo nasikia sasa sura mambo ya watu tu, mambo ya watu. Yazungumza mambo ya nani? Ya wanyama? Tuzungumze mambo ya mbuzi? Mungu ndio anasema wa minhum wa minhum wa minhum man yalmizu wa minhum man yaqulu idhan li.
Hapo nakwenda kaya ziko nyingi sana. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabi, wako miongoni mwao wanamuudhi mtume. Wa minhum man yaqulu udhanli, wako miongoni mwao hao wanafiki walikuwa ambia mtume, baadhi yao anamwambia mtume kwamba nipe ruhusa nisendi vitani, barabarani kuna fitna nyingi, wanawake wako uchi, nisiende kukutana na wanawake. Na leo hao wapo, sio kazi yetu, wapo. Naam. Kisha ndio zikaja sura zingine zingine, hii surati Al-Qital ambayo ina majina mawili au surati Muhammadi. Aya tutazifikia kwa sababu darasa letu la kesho la Jumatatu Jumanne insha Allah ndio tafupiza maudhui hii kwa urefu wake. Darasa la Jumatano Mungu akitufikisha tunaweza kumaliza mlango wa mambo 15 yakifanyika katika umma huyu. Huyu umma unahalalikiwa na balaa, na yote yalishafanyika. Umma katika balaa leo Waislamu tunaomba dua usiku na mchana azipokelewe. Jua linatua, njaa yetu, ukame wa miaka na miaka, kwa sababu ya yale mikono yetu inayachuma. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Wama asabakum min musibatin, na yale ile misiba yote iliyokupateni ni kwa ajili ya yale mikono yenu iliyachuma. Lakini wayafu an kathir, na baadhi Mungu anasamehe mengi, hatuchukui kwa yote. Lau yuakhidhu nnas bima kasabu, kama Mwenyezi Mungu angewachukua watu kwa kuwatesa kwa yale walioyachuma, ma taraka ala dhahriha min daba, Mwenyezi Mungu angeacha juu ya mgongo wa ardhi ingalau kitu kenye kutembea juu ya ardhi, ma yadubu ala al-ardh, walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah huwachelewesha mpaka kuna muda maalum wa kufa kwao. Mwenyezi Mungu ni mpole, huruma wake unapindukia ghadhabu yake. Inna rahmati ghalabat ghadabi, hakika rehma zangu, huruma zangu huruma yangu imepindukia ghadhabu yangu. Allah anaeleza sasa baadhi ya sifa zao. Sifa zao anasema kwamba innal munafiqina, tazameni vile aya zinafuatana hapa, kila Mungu anafungua na nuni ya kutilia mkazo nzito. Innal munafiqina, hakika wanafiki, yukhadi'una Allah, wanamkhadaa Mwenyezi Mungu. Hizi ni aya watu nakupenda namba zake katika msahafu, na al-akhi awape hii namba katika msahafu. Wakuja baadhi ya mashekhe walioharibika na sifa za unafiki, mawaidha yake anatukanaga watu, Qur'an anawatukana watu. Mwe mnawasuta hapa, ndio maana mwe mna misahafu mtizamo, mnachukua aya kila siku akiongea kwa Arabu, ule watu ampendagi mawaidha yake hapawagi watu, anakufurisha kufurisha watu. Weye mwokope Mungu. Mwe kwa sababu mnakaa mnasikiliza tu mnatoka, lakini kama mngekuwa mnaandika aya tangu muda mmesikiliza, mngekuwa na silaha. Unaambia shekhe acha uongo, shekhe amesoma aya hizi na hizi, tumuoneshe huyu Mwarabu, sio Qur'ani. Ehe. Mimi na wafasi wengi, yeye hana wafasi. Una wafasi wengi wapi? Nyumbani kwako? Msikitini hauonekani. Wewe na wafasi wapi? Ehe.
Huyu ni kwa Mungu anaeleza, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki hujaribu kumkhadaa Mwenyezi Mungu, hujaribu kumdanganya Mwenyezi Mungu. Wa huwa khadi'uhum, na Mwenyezi Mungu naye atawalipa. Mwenyezi Mungu ana sifa za upungufu, kudanganya sifa ya upungufu. Maana Mwenyezi Mungu naye atawadanganya, maana yake atawaadhibu kwa kudanganya kwao. Ndivyo zinavyofasiriwa hizi aya. Usema Mwenyezi Mungu naye atawadanganya, hapana. Yeye adanganyi, amekamilika subhanahu wa ta'ala. Sikieni khidaa yao. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kule katika surati al-Baqara, tazama mwanzo mwanzo aya za 10 hivi katika surati al-Baqara anasema wakutana na waaminifu, Waislamu wenzenu sisi si waaminifu, la, wakiwa vichochoroni na makafiri wenzao huko. Hii ndio sura yao mbaya. Sasa ukinyonga undumia kuwili, ndio hatari yao hapo. Akija kwenye kanzu anachukua rangi, akaenda fasi nyeupe anachukua rangi nyeupe, kinyonga, wanageuka geuka. Hiyo sifa Mungu ameieleza hapa, na katika hizi aya mtaisikia. Ndio maana hatunaogopa kila sifa kuisharisha kwa aya zingine, tutalalia hapa hapa na maudhui nataka kufikia mwisho. Ndio mtatusamee kila aya tuzifasiri nafasi yake, ili tuogope kuripiti mara mbili aya moja. Wa idha qamu ila sala qamu kusala, na wakisimama kwenye sala wanasimama ilhali ni wavivu. Na maana ya hapa mtaona kule kwenye misikiti ya mjini wakisikia sauti, ni nani huyo? Ni msafu mzima, wanakaa pale nje wanapiga lisulu, swala iko na swali, Allahu Akbar, salamu alaykum, salamu alaykum, walikuwa pale pale, hawakuwa kule, hawaiendei swala ila kwa uvivu. Qamu kusala, wanasimama kwa uvivu, hawaswali. Yurauna nnas, swala yao hawamlengi Allah, wanawaonesha watu ria, kujionesha, wanaswali swala za ria. Wala yadhkuruna Allah, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu illa qalila, ila kidogo tu. Anaswali mtu tasbihi zote dakika 2, tena anazipiga kuliko hata kompyuta. Subhanallah, subhanallah, huyo anapunguta suruali. Hawamtaji Mwenyezi Mungu ila kidogo. Inakuja sasa ile sifa yao sasa, mudhabdhabin, wanayumbaumba huku na huku. Atadhabdhub ni kwenda huku na huku, kuaminifu na kumakafiri, kuchukua sura ya huku akiwa huku, wakirudi huku wanachukua sura ya huku. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakutana wale walioamini wanasema tuko pamoja na nini, wakaenda kule kwa mashaitani wao wale makafiri maibilisi wenzao kama wao, wanasema sisi wale Waislamu kwa tunawakebei tu, hatuko pamoja na wao sisi. Ndio Mwenyezi Mungu akajibu katika ile aya tulikuwa tunafanyia istihza, Mwenyezi Mungu naye akasema na yeye atawafanyia istihza, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun.
Na atawacha katika upotevu wao, wape kamba wakokote, awache katika upotevu wako anatangatanga. Qur'ani Surati al-Baqara chini ile ilikuwa imesoma aya 14 Surati al-Baqara. Tunarudi kule kule. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Tayari wanayumba yumba wako huku na huku. Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, ule Mwenyezi Mungu alimwacha kupotea, hutopata njia ya kumfanya muongofu. Alaisa hadha? Naam. Allah ndo anaendelea sasa katika aya ya kufuata, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alkafirina awliya, kama ile ya surati Nisa. Enyi mliamini, msiwafanye makafiri vipenzi wa roho, min duni almu'minina, kinyume cha waaminifu. Ha? Aturiduna an taj'ala Allahu alaykum sultanan mubina, mnataka Mwenyezi Mungu apate ajalie juu yenu nyinyi hoja iliyokuwa wazi ya kuadhibuni. Ha? Allah sasa anasema jaza, malipo. Innal munafiqin fi darki al-asfal minan nar, a'adhana Allahu minan nar. Hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya mwisho ya moto kwa ubaya wao. Ubaya wao unasema kama makafiri wa nje. Makafiri wa nje ya Uislamu ni